Kama Batan aka mwanaume mpuliza bongoli, kwanza kulipuliza bongoli hili kama hujala dona na nyama ya mbuzi wa kubanikwa, sauti haiwezi kutoka walahi tena, maana bongoli lenyewe hili halina katobo kwa kuweka mdomo. Anyway, pale kichakani katikati ya msitu, Batan aliweza kushusha maji ya kupunguza uzito baada ya kuona balaa la Snake Boy. Je, hawa vibaraka wa Kakoso wataweza kweli kumshika Snake Boy ingali hawana bongoli? Jibu la ndio linaweza kuwa ni moja ya prediction ya kwanza, na jibu la hapana itakuwa ni prediction yetu ya pili ambayo itaonesha udhaifu wa Snake Boy kukamatwa bila bongoli. Hivyo kama Kakoso na jeshi lake hawataweza kufanikiwa kumkamata Snake Boy, basi mpenzi wake Kim yupo kwenye hali mbaya, japo anaweza tetewa na Kakoso. Well, hii ni Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Katika video hii nitakupa prediction ya scene zijazo, pia kukueleza mambo ambayo nimeyapenda zaidi. Now let's go. Prediction ya tatu, Mr. Kipara endapo atapeleka ujumbe kwa Chief kuhusu kutoroshwa kwa Snake Boy na Kim. Jambo hili linaweza zua mgogoro mzito baina ya Chief na Kakoso pamoja na askari wake, bila kusahau mganga Mwakatobe. Prediction ya nne, itakuwaje kama vijakazi wa Kakoso au Kakoso mwenyewe kuuawa na Snake Boy huku mwenye kujua siri hiyo ya kuondoka kwa Kakoso na jeshi la kumtafuta Snake Boy ni Bibi Ndilo? Je, itakuwaje hapa? Na prediction namba 5, mganga Mwakatobe na Batani wamemwona Kim akiwa na Snake Boy, na kwa kuwa wamekimbia jukumu la kumkamata Snake Boy, je, Chief akiuliza kuhusu Snake Boy ambaye walienda kumtafuta msituni, wakikataa, nini chatokea? Na pia wakikubali, nini kinakuja kuonekana mbele ya scene zijazo? Tutajua zaidi. Lakini prediction namba 6, kwa ushauri wa Batan baada ya kuonekana kazi ya kumkamata nyoka ni ngumu, ameweza kumshauri Mwakatobe kuwa shahidi ndiye anaweza kufanya msako mkali wenye msaada wa kumnasa Snake Boy. Unadhani akigoma huyo shahidi, nani atakayeweza kumkamata Snake Boy? Na akikubali pia itakuwaje sasa? Maana Snake Boy nguvu zake inaonekana ni kubwa, lakini kuna mahali ni kama anazidiwa hivi. Tukimalizia mambo ambayo nimeyapenda, tukiachana na hayo ya masuala ya prediction, moja, Clam Vevo na characters wake wote mmefanya vizuri kwa kweli, vyema sana, kwa sababu mmeboresha maeneo mengi ambayo yalikuwa na makosa, saizi mpo safi kinyama nyama. Pia nimependa jinsi ambavyo Kim na Clam ambavyo wamefanya, tunasema conversation, yani yale mazungumzo yao ni short, yani mafupi na yanaeleweka, wanasema kwa kizungu short and clear. And upande wa director na visual editors leo sina cha kuwakosoa, ingali naona kama vile bongoli halina katobo. Anyway, ambacho sijapenda ni Mr. Upara kuwa na usiri wa umbea akiahidi kwa Kim. Kumbuka alimwambia Kim kwamba hataweza kutoboa siri ya Kim kumtorosha Snake Boy, na tukaja kuona jinsi ambavyo amekuja kuporomosha umbea kwa Kakoso na jeshi lake kumwelekeza jinsi ambavyo Kim ameweza kumtorosha. Sasa mambo kama haya bwana, kumsaliti mwenzako sio vizuri, halafu unakuwa ni umbea ambao hauna faida sana. Anyway, mi binafsi sina la ziada, lakini ikumbuke kwamba inawezekana kuna baadhi ya matukio hii series inaweza kuwa ndefu sana au fupi, kwa sababu huko nyuma ukiangalia kama umefuatilia vizuri kuanzia kwanza mpaka ya tano, kuna maeneo fulani ambayo bado tuna mafumbo mazito na hatujui kipi ambacho kinakuja kutokea. Mfano, hatujui chanzo cha mzazi wake na Clam kuweza kufariki. Je, huyu huyu Snake Boy ambaye ni Clam alikuwa na mzazi mmoja ama alikuwa na wazazi wawili? Na kama ni mmoja, huyu bibi yake ana siri gani kuhusu mzazi mwingine ambaye sisi hatumjui? Anyway, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba baba yake na Clam baada ya kufufuliwa hatujui yuko wapi mpaka sasa, na nilisema kwenye prediction ya mwanzo kabisa kwamba hapo inawezekana labda atakuja kuwa ni, yani kuna vitu fulani atakuja kuwa ni mtu ambaye Atakuja kwa upande mwingine, kwa sababu baba yake na Clam ndio huyo mzazi, si ndio? Wa kiume. Wa kike yuko wapi ambaye ndo alishafariki? Na ilikuwaje hapo awali? Na hiyo siri, kwa maana kwamba Clam anafahamu kwamba mama yake huyo mzazi aliweza kufariki ama hajui? Na kama hajui, kipi ambacho kimefichwa ndani ya maono hayo ya Snake Boy yaliyopo mbele ambayo mtabiri yule wa kike anayafahamu, Bibi Ndilo anayajua, Kakoso naye anahisi kuna namna inakuja kutokea. Kwa hiyo bado mtiririko wa story ni ndefu sana, ingali kuna mambo kama hayo machache hatujui yanakuja kutokea katika aina ipi. Lakini pia tuna yule nyoka mweupe ambaye alimtokezea yule mtoa amri ya mwisho ya watu kuweza kuzikwa katika kijiji cha Nzoia. Sasa ukiangalia pale tulimwona nyoka, si ndio? Yes, tulimwona nyoka akiwa mweupe akabadilika, wakaanza kuzungumza na mambo yakaonekana kwa mazito. Ingali tunafahamu kabisa Chief mpaka sasa amefichwa juu ya Snake Boy na hatima ya maisha ya Chief yapo kwa huyu tunamuita mganga Mwakatobe. Itakuwaje? Haya matukio bado ni mazito, na kama Clam atarudi kijijini, kama atafanikisha kumkamata, una uwezekano labda inawezekana Chief akapoteza maisha, kwa sababu lengo la Makatobe ni kubwa sana, na kama Makatobe atakuwa amemdanganya Chief na ikaonekane kukiuka miiko ambayo inabidi ionekane pale kwenye kijiji, basi wote tunaweza tukawa tuna majibu ambayo tulisha predict hapo awali. Sasa nisio na mengi sana ya kuzungumza. Hii ni Kibox Media, karibu sana. Mimi naitwa Timothy. So nitakuwa hapa next time kuweza kukupatia prediction ya mambo mengine ambayo yatakuja kutokea, bila kusahau nitakuwa nikikukumbusha baadhi ya vitu ambavyo nahisi ni muhimu sana wewe kujua ili twende sambamba katika hii series ya The Snake Boy. Sasa macho yako yaweze kutazama hapo chini sehemu ya comment, kisha niambie wewe ulifikiria nini ama ulifikiria kipi kuja kutokea kwa next scene ambazo ni prediction ya hii series ya Snake Boy. Mimi kwangu nimemaliza. Nikukaribishe wewe uweze kufanya hivyo, lakini ni rahisi. Wapo wengi ambao wana doubt sana kuhusu kukosoa filamu. Kukosoa ni moja kazi ya sanaa, kwa sababu hatukosoi kwa lengo la kuharibu wala kupoteza upepo wa mtu. Kwa mtu ambaye unatumia akili ya kufikiria utaona kama vile nimefanya vibaya, ila kwa namna moja ama nyingine, ili mtu uweze kushinda hata mtihani darasani, lazima ukazane kwenye makosa, mwalimu akunyooshe. Akishakunyoosha ujue hili ni kosa, ili ufanye mambo vizuri. Kwa hiyo napokosoa sikosoi kwa ubaya, tena uzuri nasema kabisa kwamba lengo ni kuboresha kazi za sanaa. Ndio maana Diamond and anyone akifanya kosa la kutoa nyimbo mbovu wanamkosoa kwenye comments. Sometimes anaweza akapitia kaona, lakini inakuwa ni vyema zaidi kushauriana. See you until the next time, ciao.